Naam, karibu katika sehemu yetu ya pili ya Nipashe Wikendi. Kizaazaa kilizuka katika eneo la Riruta hapa jijini Nairobi baada ya mwendeshaji mmoja wa pikipiki aina ya tuktuk kupatikana akiwa ameuliwa leo asubuhi.
Naam, kulingana na wakazi, mwendeshaji pikipiki hiyo aliuliwa na polisi, jambo lililowachochea kuandamana kwa zaidi ya saa 3.
Na tumpishe mwanahabari wetu Mbarak Mohamed na taarifa hiyo kwa kina.
Hapa ni Riruta, eneo la Dagoretti jijini Nairobi. Kizaazaa kilizuka pale waendeshaji wa bodaboda aina za tuktuk walipoandamana kwa madai kuwa askari walikuwa wamemuua mmoja wao. Mwenda zake anayefahamika kama Mwenda Pole alipatikana akiwa ameuawa mwendo wa saa 10 usiku wa kuamkia leo eneo la Donai na watu wasiojulikana. Lakini kwa mujibu ya walioshuhudia, polisi ndio waliomuua.
Na wakati nilipoenda pale nikampata ya kwamba ndio wanamweka kwa gari. Ndio nikapiga picha kwa sababu maganda moja ya risasi ilikuwa kwa gari ndani na zingine zilikuwa nje. Ndio nikauliza askari mmoja, je, mtu akipigwa risasi akiwa ndani ya gari maganda huanguka nje ama huanguka ndani ya gari? Kwa sababu risasi zingine hakuna mahali zimeguza gari, lakini maganda iko kwa.
Wakazi wa eneo hili wanalalamikia ukosefu wa usalama uliokithiri, wakisema si mara ya kwanza mauaji kama haya kufanyika.
Matiang'i atufanyie favor, atubadilishie mapolisi wenye wako Satellite Police Station, tupigiwe risafo, tuletewe wengine wageni, at least kuwe na mabadiliko juu kuzoeana na maskari kunaleta grudge kubwa.
Familia ya mwenda zake pia inalalamikia kutelekezwa na kituo hicho cha polisi cha Riruta hata baada ya kupiga ripoti kuhusu tukio hilo, wakitakiwa kurejea siku ya Jumatatu kituoni humo.
Tumeenda police station na tumekuta bwana OCS ambaye ametueleza hatuwezi hii shughuli, hatuwezi report saa hizi, maybe tukuje on Monday.
Juhudi zetu za kuzungumza na askari wa Riruta hazikufua dafu, kwani OCPD wa Dagoretti hakuwa anapatikana kwa njia ya simu. Mbaruk Mohammed, Runinga ya Citizen.